Mimi kwanza niseme tu kwa niaba ya Mstahiki Meya wa Manispaa Temeke, leo amenipa kazi ya kusimamia msafara huu leo. Nadhani tumefanya kazi nzuri ya halmashauri ya Manispaa Temeke. Tumeridhika na kiasi cha fedha ambacho kinatumika. Kwa mfano kama shule hii ambayo sasa itapunguza msongamano mkubwa sana kwenye shule kutoka kwenye shule ya msingi Mbande pale ambayo inakaribia takriban zaidi ya wanafunzi 8,000. Utaona shule ya msingi na wanafunzi 8,000. Sasa katika nchi hii ni moja ya shule ambayo ina wanafunzi wengi sana. Sidhani kama kuna shule nyingine inaweza kuwa na wanafunzi wengi kiasi hicho. Kwa hiyo tutaondoa ule msongamano pale na kupunguzia kwenye madarasa ya 20 ambayo tumeanzia hapa. Na kama ulivyosikia wataalamu wetu, tunajielekeza tena kujenga sasa majengo ya magorofa kuanzia sasa kutokana na tuna utilize land hii. Tunataka tuhakikishe tunafanya vizuri kwenye ardhi. Hapa tuko mjini, ardhi ni ghali sana. Kwa hiyo sasa tunajielekeza kujenga shule za kwenda juu. Hii ndio Temeke. Na bado tuko sababu tutafanya kazi nzuri, tuna wabunge, tuko na wabunge katika halmashauri yetu, tuna bahati nzuri sana tuna wabunge wanne, tuna wabunge wa majimbo wawili na tuna wabunge viti maalum wawili. Na pia tutaomba wao kupitia wao ili watakapokuwa na kwenda kwenye mikutano ya wabunge, basi na sisi tuombe fedha za kujenga hayo majengo ambayo tunatarajia kuanza kuyajenga kwa kipindi cha miaka miwili ijayo. Kuhakikisha Temeke sasa tunajenga shule za magorofa. Hilo ndio la msingi. Lakini kubwa lingine ni ule ujenzi wa barabara ya Nzasa Kilungule ambao mmeuona pale Buza. Ni mradi mkubwa sana na ni barabara ambayo sasa itaondoa msongamano mkubwa sana ambao unatokea Mbagala. Haya yanatokea Mbagala, baada ya muda mfupi kutakuwa ni historia tu. Njia tutapata njia nzuri sana ya kupitia kutoka unatokea huko Chamazi, unapita moja kwa moja, unapita Buza, basi unaelekea huko ambako unaelekea. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli baada ya kumalizika hii adha ambayo tunaiona ya Mbagala ambayo pia itapunguzwa na barabara za mwendo kasi kama mnavyoona sasa hivi ujenzi unaendelea kila maeneo. Naamini Temeke haitakuwa kama Temeke iliyopita. Labda nikwambie kitu kimoja, unavyoona mabarabara na vitu vingine vinajengwa, kwanza tuna upgrade maeneo ambayo ya wananchi wanapoishi. Kwa hiyo kwanza tunaamini vyanzo vitaongezeka kwa sababu biashara zitakuwa nyingi kwa maeneo haya ambayo yanatengenezwa na kwa mazuri sasa. Barabara zile zinafanya wananchi wetu wafanye biashara kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tutapata maduka, tutapata ma petrol station, mavitu. Kwa hiyo hiyo moja ya sababu itaongeza kuwa na makusanyo mengi ya fedha. Mwisho kabisa niseme tu kwa wananchi ambao wanazunguka hii miradi ambayo imepita. Hii miradi inavyojengwa na serikali, hii ni miradi yao. Hizi ni kodi za kwao. Kwa hiyo ni makusanyo ya kodi ambayo inafanywa na serikali na kurejesha hii miundombinu ambayo inajengwa kwa ajili ya kurahisisha maisha yetu. Kwa hiyo miundombinu hii basi tunatarajia sana watakao kuwa walinzi wazuri ni wananchi wenyewe ambao wanapitiwa na miradi hii. Na mimi niwaombe tu kwa niaba ya halmashauri yetu na kwa niaba ya Mstahiki Meya, niwaombe hawa ambao wako kwenye miradi hii basi waone uchungu na miradi hii na waweke kufanya ulinzi mkubwa sana ili miradi hii itumike salama na kwa muda mrefu.